Uamuzi wa Rais Magufuli kumlinda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa gharama hata ya kumuondoa waziri wake ni wazi ni matumizi mabaya ya madaraka ambayo yanaendelea kufanywa na Rais Magufuli. Na matumizi haya mabaya ya madaraka ya Rais Magufuli yamejipenyeza sasa, hayamhusu rais tu peke yake, bali pia yanahusu watendaji wake na vyombo mbalimbali. Na sasa imejidhihirisha wazi katika hiki kipindi kifupi kwamba Tanzania imeanza kuwa dola ya kipolisi, dola ya matumizi ya vyombo vya dola katika masuala ambayo vyombo vya dola havipaswi kutumika. Tumeona bunduki zikitumika katika kuvamia kituo cha television na radio cha Clouds, kwa maana Clouds Media. Tumeona matumizi ya bastola katika kumzuia aliyekuwa waziri wa habari ambaye vile vile ni mbunge wa Mtama hapo jana. Matukio yote haya chama kinalaani kwa kiwango kikubwa sana matumizi mabaya ya rais na matumizi mabaya ya vyombo vya dola, ikiwemo matumizi ya silaha hadharani kwenye matukio yote haya. Tunatoa pole sana, tunatoa pole kwa wanahabari katika mambo yote haya ambayo yanawakuta, na katika mazingira ya nchi yetu ya sasa. Napenda kutoa pole vile vile kwa Nape Nnauye kwa haya yanayomkuta. Lakini ningependa kutumia fursa hii kuwakumbusha tu, na natoa pole kwa Nape kwa sababu sisi Chadema, haki inapovunjwa mahali popote pale, hata haki inapovunjwa juu ya mwana CCM, juu ya raia wote wa Tanzania, hatusiti kutoa kauli ya kukemea na hatusiti kutoa kauli ya kutaka hatua kuchukuliwa. Lakini tutumie fursa hii kuwakumbusha wanahabari na kuwakumbusha Watanzania juu ya kauli ambayo tuliitoa wakati tunatangaza umoja wa kupinga ama umoja wa kupambana na udikteta Tanzania, UKUTA. Tuliwakumbusha ile kauli iliyotolewa na mchungaji Nimola, ambayo leo ni vizuri wanahabari mkarejea lile tamko la UKUTA na mkarejea ile kauli.